Assalamu alaikum wapenzi watizamaji wa TUSTV, karibu ni kualike na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Sports Academy ambacho kinaruka katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Kubwa ni kujuze tu kwamba TUSTV ipo sambamba nawe katika mfungo mzima wa mwezi wa Ramadhani, na tunafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani huwa wakati unapowadia huja na mambo mengi ya furaha, burudani, michezo kadhalika na mambo mengi mengi ya kuburudisha. Lakini kubwa kuna mashindano ambayo yameanzishwa sehemu mbalimbali yanahusiana na mwezi huu wa Ramadhani. Katika uwanja wa Muungano Temeke Boy hapa kata 14 kuna mashindano ambayo yameanzishwa yanayotambulika kama Ramadhani Cup 2025. Mashindano haya ambayo sasa hivi yapo katika hatua ya mzunguko yameendelea vilivyo, na leo timu mbili zimekutana kati ya kata 14 Veterinary na timu ya Alaf FC kutoka pale maeneo ya Tazara, timu ya kiwanda cha mabati bora kabisa ya Alaf, mabati ya Simba Dumu na mengineyo. Nisiwe msemaji zaidi, nimwachie mratibu wa mashindano haya ambaye tutajitambulisha na kisha ataelezea nini malengo ya mashindano haya. Karibu mpenzi mtazamaji, tuwe sote mwanzo mwisho mwa kipindi hiki.
Kwa jina naitwa Hasani Amadi Mkokwa almaarufu kama Cisco, kwa watu wa Temeke ndivyo walivyozoea. Mashindano yetu haya yanaitwa Ramadhani Cup. Malengo kwamba vijana tukumbushane kwamba mfungo umeingia, na kama umeingia basi tukumbushane maneno mawili matatu pindi tunapokopo uwanjani. Hayo ndio makusudio ya mashindano yetu.
Labda timu zilizoshiriki ni ngapi?
Timu zilizoshiriki ni 16 na hivi sasa tuko katika mzunguko wa raundi ya pili katika hatua ya makundi.
Na zawadi kwa upande wa mshindi ama washindi wanaotakiwa ni wangapi?
Mshindi anachukua jezi seti moja na mbuzi. Mshindi wa pili anachukua seti moja.
Kwa hiyo washindi ni wawili.
Washindi ni wawili.
Labda ukiangalia hamasa ikoje kwenye mashindano haya, kwa sababu tunajua mpira wa miguu mara nyingi unakuwa una hamasa pana sana.
Ni kweli tunashukuru Mungu katika hamasa watu wameitika vizuri, kwa sababu kitendo cha kuzipata timu 16 kwa kipindi kama hiki ni jambo moja kubwa sana, ambazo timu nyingi sana wanaambiwa bwana sisi tupo katika mfungo bwana, hatuwezi kucheza mpira, sijui wao sijui hawapatikani. Lakini kupata timu 16 ni kitendo kikubwa cha kushukuru Mwenyezi Mungu, na mashindano kama hivi unavyoona yanaendelea na yanapendeza na watu wanaona kabisa yamekamilika vizuri.
Lakini pamoja na kuanzisha mashindano kama haya ni sehemu mojawapo ya kuonyesha vipaji vya wachezaji. Labda unawaeleza nini wadau wa michezo hapa nchini na kwingineko?
Wadau wa michezo ningependa sana waje kutembelea viwanja vya chini, sio wanakaa wanaangalia viwanja vikubwa tu, kwa sababu kuna vijana ambao wapo wanatafuta fursa za kutafuta za sehemu za kucheza, hiyo wanazikosa, ila humu wanapatikana, wanacheza na wanapambana, na ukimwangalia mtu unasema huyu hata ligi daraja la kwanza hayupo kweli, kwa ufiti aliokuwa nao, ufiti aliokuwa nao, mtu unamwona kabisa huyu bwana ana uwezo wa kucheza sehemu, lakini hawana bahati za kucheza kwa sababu hawajapata watu wa kuwashika, wa kuwapeleka huko.
Asante.
Samba mokili etonda bilonge samba, samba.